Hello, hello, hello. Leo hatuna microphone cause hii kitu ilitupata very urgent na mtatuwia tu radhi wadau. My people, my people, guess what? We are still again on house hunting. Juu nyumba yenye tuko, by the way, bebu wangu hajapenda in a way that kuna mavisirani nyumba tulipata kama mtu ashaishi, landlord amekataa kupaka rangi, mara unajua vile tuna create content, mara atio tuna make noise, na you can create content anytime usiku ama mchana, so imekuwa stress.
Una make noise. You can't see, you can't. You can't hapo make noise.
You can't kwake, but sisi ma content creator, you can make content anytime, unaget, but yeye kwake ni you can't.
Yeah.
So guys, tunawapeleka house hunting, na remember house hunting yenye tunawapeleka tulisema ya kwamba in case you also need a house, unatu DM tu, unatuambia unataka nyumba aina gani, then tunakuelekeza, tunakutembeza, tunajua this is it, and that's what we will be doing. So far so good, juu bado tumeweka break kwa comedy kiasi tukifanya hii, so we are committed to you guys.
Yeah.
We are committed to you guys. That's what we will be doing. We are going to our first and most spacious and what house. This house is cute. This house is cute and we can give you, we give them a clue from here.
Hey, mtaipenda.
Tuwamulikie, si ndio?
Kidogo.
This is the house.
The apartment house.
Majika house. This is the apartment, guys.
Majika, Majira.
This is the apartment. That's the view in Mihango Utawala. Ona tu. So this is the house we are going to. Hii ndio nyumba. Mmeona? Oh, mama mwambie kitu.
Na wapende muendelee kusubscribe.
Yes. Hivi nakuanga hivi.
Suluhisha na
Aingia tu sikushiki. Nice, sawa. Agiza imeingia. So this is the sitting room with the window, ventilation. Mama, ututembeze vizuri.
Niwatembeze.
Then this is bedroom, very spacious. Hizi ni wardrobe za bedroom.
Yo, hata ukiishi hapo unafeel hata ukidisha vitisho itukiwa.
Hizi ni wardrobe za bedroom. Ukipita kwa mlango, you see, this is bedroom, this is bedroom. Umeona color? Then that's the window.
Mama kwa mfano upige hivi yote.
This way. Yeah, you see? This is very crazy, guys. And the house is only 13,000 in Utawala.
Oh my God, like it's so cute.
Ona tu bafu. Bafu is very spacious. Ukiona bafu hiyo ni choo. Bafu is very spacious. Hii ni bafu yote. Bafu yote kama wale wa tiles.
Watu waonyeshe tiles za chini. So huku mwisho hivyo huko.
Ona tiles vile ziko. Ziko different kwa bafu na vile ziko pia tunaingia hapo kwa kitchen.
Alafu hapa kuna kasink kameno. Baby.
Kuna sink hapo vizuri kwa corridor.
Mama hapa.
Sink iko kwa corridor. This one ni mlango ya kutoka sitting room. This one ni mlango ya kuingia kitchen. This one ni mlango ya kuingia bedroom. Then tunakuja kitchen. Just look at the kitchen, guys.
Unaona tu. Niko supu. Kwani kuna nini baby?
Look at the kitchen. Wardrobe, nini, drawer za kitchen.
Drawer.
Then ya chini ya kuweka mavitu zako kama masufuria iko complete.
Yo.
Then sink iko kali.
It is so.
Then unaenda kwa varanda yako ya kitchen. Very open, very open. Look at it, guys. Just take a look.
Enda huko mwisho mwisho. Si.
Kifika hadi hapa,
Manguo mtu anaanika hapo ukitaka.
ona, like I don't know kama ni rooftop, but we will just ask the caretaker. Then the view, guys. This is the view. This is the view. Hii ndio view yenye iko hapa. Ni view ingine kali sana. So hii ndio place tunahamia na mnaona iko fiti sana. Tushapata nyumba only 13,000, guys, and we are done. Si mmeona? Nyumba iko fiti sana.
Hey, nimeipenda.
Hadi mama amependa sana. So utuambie, what do you think On comment section.
Mwambie pia kuna vacant pakitaka.
Kuna vacant, mtu anataka vacant kuja pia upewe connection. Nyumba is just 13,000. Ona view ni Mihango. Ona view unaonanga kwa nini, na hii ni ground. Then kuna hizo mafloor zingine but hii ground ni tamu sana.
Ni ground lakini nakata first floor.
Ground inakaa first floor ni tamu sana. Ona tu hii ni varanda yote.
Hebu kuja tena uonyeshe ukirudi juu.
Hii ni varanda yote. Sasa tunarudi tunaingia na varanda, tukiingia kitchen, bathroom, corridor hiyo ni ya sitting, nini bedroom, then tunaingia sitting.
Chini na
Sasa ukitoka kwa mlango you can just check. Nyumba ziko hapo nini, unaona hata ground iko fine sana hapo kwa nini basement. Hii tumeingia ingine between air ya wa choose between hii na ile.
watatuchuzia between hii na ile. Na hiyo iko supu sana.
Okay. Hii ni ndio sitting room yake. Unaweza ona hata nje hapo ma parking lot. Parking lot iko fine wadau. Kila kitu iko seti, tuko sitting room. Unaona parking lot pale. Then unaingia hivi, hii ndio corridor yenye inakuonyesha sink. Then bafu. Bafu ni almost the same, ukiona ni side iko ndio different. Then unakuja hapo tena. Ah, mwanangu.
Kuja hapa kwanza bedroom ndio tutokelezee.
Hii ni kitchen. Ah, nikuja hapo kwanza. Hii ni wardrobe pia iko tu kwa mlango kama ile tu.
Yo.
Hapo ukiweka nguo yako, si nguo yako iko sambamba.
Alafu maji.
Nguo yako iko sambamba.
Ina.
Jesus. This is very crazy. Better low flashlight. Flashlight imezima wadau, but tuendelee.
Kuja tuonyeshe kitchen vile front itakaa.
Flashlight ndio imezima.
Yo.
This is the kitchen. Ni kama tu ile but position ndio ziko different.
Nimependa sana. Hebu onyesha drawer za chini.
Drawer, ona tu vile ziko sambamba wadau. Drawer iko fiti sana. Then tunaenda tena kwa varanda ya hii.
Hebu sasa kuonyesha tuone huku.
Varanda noma sana.
Tuonyeshe huko vile kuko.
Hiyo ni view. View ya huku pia.
Iko cute.
View, nyumba ni 13,000 peke yake. Ona view yenye unaona ukiwa kwa nyumba. Place the coolest penye unaficha, unaona view. Ile ni mto, hapo kwa mawe ni mto. Mto iko hapo. So unaona mto kila asubuhi ukiamka na unarudi kwako vizuri ukiingia na kitchen.
Kai kuko vizuri.
Hii ni ya bedroom pia unaweza ona mto from the bedroom. Hii ni kioo ya bedroom.
Yaani unataka kuona mtu from the bedroom kitafuta nini?
Hii ni mlango. Yes, unamuona tu pale ukiwa kwa bedroom bado unaweza ona balcony. Imagine uko hapa hata night, una chill, umeweka hata viti zako, unaendelea na maisha. 13,000 peke yake guys. Kama uko interested pia kuwa jirani wetu.
DM, DM.
DM. DM, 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 DM.
Taxi.
Ni kumeingia giza.
Na bed sitter.
Kumeingia giza.
Thank you so much for watching, guys. Subscribe to our channel na don't, yeah.
And keep on glued guys. Usikose vitu mob.
Na usisahau ku leave your comment on comment section. Your thought, nyumba umependa.
Yeah, drop your comment. Tutawapeleka places different, hata place ya maviti, place ya kila kitu ya nyumba, household appliances, vitu za electronics. Tuone tukue kwa hii journey pamoja, tunaweza saidiana, si ndio? So guys, make sure you subscribe to our channel. We are on the way to 10,000. Tufike 10,000 this month inaanza. Tufike 10,000, si ndio?
Yeah, we love you guys.
Love you.
Keep tuned.
Mwah.
Stay tuned, yani.